Ukawape maonyo haya yatokayo wapi? Kwangu. Tuendelee.
Nimwambiapo mtu mbaya,
Nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa,
hakika utakufa,
wewe usimpe maonyo,
wewe usimpe maonyo,
wala husemi na huyo mtu
wala usemi na huyo mtu
mbaya,
mbaya, ili kumwonya,
ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya
kusudi aache njia yake hiyo mbaya
na kujiokoa roho yake.
na kujiokoa roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa
Yule mtu mbaya atakufa katika uovu wake,
katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi.
lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Lakini ukimwonya huyo mtu mbaya,
wala yeye hauachi ubaya
lakini yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake,
atakufa katika uovu wake.
bali wewe umejiokoa roho yako.
Lakini wewe uliyemwambia umejiokoa roho yako. Twende tukasome katika Warumi 12. Warumi 12
Warumi 12
mstari ule wa 5 mpaka wa 10.
nitasoma.
Yes.
Anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi
Anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo,
tu mwili mmoja, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
Kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
kwa kadri ya neema mliopewa.
kwa kadri ya neema tuliyopewa.
Ikiwa unabii, tutoe unabii
Katika unabii tutoe unabii,
kwa kadri ya imani.
katika imani.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu.
Ikiwa huduma tuwepo katika huduma yetu.
Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake,
Katika kufundisha, mtu anayefundisha katika kufundisha kwake,
mwenye kuonya katika kuonya kwake,
mwenye kuonya katika kuonya kwake,
mwenye kukirimu kwa moyo mweupe,
mwenye kukirimu akirimu kwa moyo mweupe,
mwenye kusimamia kwa bidii,
mwenye kusimamia na asimamie kwa bidii,
mwenye kurehemu kwa furaha.
na mwenye kurehemu arehemu kwa furaha.
Pendo na lisiwe na unafiki,
Anasema pendo na lisiwe na unafiki,
lichukieni lililo uovu,
lichukieni kwa pamoja lililo ovu,
mkiambatana na lililo jema.
mkiambatana na lililo jema.
Kwa pendo la udugu
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi,
mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia hivyo vifungu viwili. Anasema katika Ezekieli, Mungu anapokupa jambo kuhusu mtu fulani ambaye ni mbaya, usipolifikisha akifa katika ule ubaya, roho yake au damu yake ataitaka mikononi mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Mungu anatupa nafasi ya kumtumikia, anatupa nafasi ya kuonya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Warumi anasema mwenye kufundisha katika kufundisha, mwenye kuonya katika kuonya, mwenye kusimamia na asimamie kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kila mmoja ana nafasi yake. Haleluya. Kwa katika huduma kila mmoja ana nafasi yake, na anasema tunategemeana. Tuweke mbali uovu, tutende lililo jema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vivyo hivyo Mungu alivyotupa nafasi, je, kuna namna ambavyo mazingira yanapelekea mtu anaiacha nafasi yake? Amepewa nafasi ya kuonya, lakini mazingira yanambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka amri ndani yako. Kama amekupa amri ya kuonya, wewe tumia hiyo amri kuwaonya watu kwamba unafanya jambo baya, liache libaya. Usipouacha ubaya wako utakufa katika ubaya wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mwenye kufundisha aendelee kufundisha ili watu wazidi kudumu katika wokovu, wazidi kudumu katika mafundisho, wazidi kudumu katika kweli ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo kila mmoja hapa ulipokuwa unaokolewa, Mungu alikuweka katika nafasi fulani.
Alikupa huduma, alikupa karama. Hiyo karama itumie ipasavyo ili neno la Mungu lizidi kusonga mbele. Haleluya. Kuna watu karama zao zinakufa. Zinakufa kwa sababu gani? Mazingira. Haleluya. Tukimbizane haraka haraka, nenda kafungue Ayubu. Kafungue kitabu cha Ayubu. Fungua Ayubu 27.
Ayubu 27
Ule mstari wa 10.
Anasema, je, utajifurahisha katika Mwenyezi
Anasema, je, utajifurahisha katika Mwenyezi
na kumlingana Mungu nyakati zote?
Na kumlingana Mungu nyakati zote? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna nyakati ambazo mtu unapitia, kuna mazingira ambayo mtu unapitia. Je, katika mazingira yote bado utaendelea kumtumaini Bwana? Je, utaendelea kulia mbele za Bwana au utabadili hatua au utabadilisha njia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati za magonjwa ambazo zinakuja mbele yako. Je, unafikiria kwenda kwa mganga au bado unaendelea kumwomba Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mwingine anakuambia nimeomba sana nimechoka, lakini hayo ni mazingira ambayo adui anakutengenezea ili uweze kumwacha Mungu. Haleluya. Je, unashinda au unaanguka? Nakwambia ukienda kwa mganga wala wewe usipeleke chochote, mimi nitakuwakilisha kwa kila kitu, ila wewe nipe tu hiyo hela yako niipeleke kule, au nipe huyo kuku nimpeleke kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sadaka ni kiunganishi ambacho kinakuunganisha wewe na madhabahu za giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaposema sijaenda mimi kwa mganga, nimemtuma mtu kwa ajili ya tatizo langu, ila umetoa kitu chako kumkabidhi, maanake umejiunganisha na hiyo madhabahu. Haleluya. Maanake mazingira yanakutengenezea mtu, ukiangalia unasema kwa mganga sitaenda, anaenda yeye. Kwani mimi nimeenda kwa mganga? Sijaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mazingira kama yanakufeva wewe kwamba mimi wala nitakuwa sijatenda kosa lolote, lakini kumbe umeshiriki kwa kutoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa kuna mazingira mengine inatakiwa ujiangalie kwamba Yesu atabaki kuwa tu Bwana. Hata nipite katika wakati mgumu, Yesu atabaki kuwa Bwana. Hata nipite katika labu, Yesu bado atabaki kuwa nani? Kuwa Bwana. Haleluya. Haijalishi kipindi gani ambacho unakipitia, haijalishi ni mazingira gani ambayo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine akilala tu na njaa sasa hii hali mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hata kufunga hajazoea? Hata yale masaa 12 alikuwa anamyumbisha. Tulipokuwa tukitangaziana hapa, jamaa tuna maombi ya kufunga, yeye huko alikuwa anapiga kwanza, akija hapa hawanijui. Kwani wanaangalia tumbo, tumbo halina kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inafika kipindi Mungu anampitisha katika kipindi kigumu, hana chakula ndani, anaanza kuhangaika. Lakini aliyezoea kufunga utasikia anaanza kuimba pambio. Anabadilisha usiku huo unakuwa usiku wa maombi. Haleluya. Mpaka kuna kucha sasa vipi, kumbe ana njaa. Haleluya. Anaendelea kumwita Bwana. Mazingira hayajambadilisha. Lakini kuna mwingine akiumwa njaa anaanza kuangalia ni wapi nitapata kitu, nitumie njia ipi, hata ambayo sio halali anaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ameiba, ameenda ametumia. Na ukiwa una shida unakuta vitu vinakaa peupe peupe tu ambavyo vinakushawishi kwamba ukivuta hapa hata hakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa na mwenzio kwenye daladala unaona kabukuteni kanachungulia hapa. Kwani nikikavuta ananiona? Nioni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yote hayo mazingira shetani anakutengenezea ili apate kukunasa. Je, ni namna gani ambavyo unaweza ukavuka katika hayo mazingira? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu inatakiwa awe Bwana maishani mwako katika nyakati zote. Ndio maana anazungumza anasema hivi, je, atajifurahisha katika Mwenyezi na kumlingana Mungu nyakati zote? Yaani kuna nyakati ambazo unapitia tofauti tofauti. Je, katika nyakati zote bado utasema Yesu ni Bwana? Au kuna nyakati utasema huyu Yesu simjui? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nyakati zote inatakiwa useme Yesu ni Bwana. Kwenye magonjwa unasema Yesu ni Bwana. Kwenye furaha unasema Yesu ni Bwana. Kwenye kula na kushiba unasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wakati mwingine mtu anapewa neema, kila kitu kipo, anamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watumishi wengine waliomba wakasema, mimi Mungu usinipe utajiri wala usinipe umaskini, kwa sababu unaweza ukanipa utajiri nikakukosea. Kwa sababu gani? Alijua kuna mazingira anaweza katengenezewa. Nilikuwa sina namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata ungekuwa wewe mchungaji, wewe angalia mchungaji wakati yule kabisa. Mimi njaa inaniuma afu tena kabuku na kaona hapo. Hata wewe mchungaji ungechukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatengeneza mazingira ya kuibadilisha dhambi ionekane si dhambi. Haleluya. Kumbe katika mazingira yote sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Kuna wakati mwingine unapitia wakati mgumu na bwana, umedondosha buku lako hili, lakini una njaa kweli. Bwana, asante nashukuru. Unakuta anataka kwenda, Roho wa Mungu anasema naye ndani, Bwana mpe huyu. Bwana njoo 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 bwana. Nashukuru bwana. Wewe nenda kananilie bali kapata hata maji. Maana hata ingedondoka nisingeiona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au umeona simu pale ka smartphone, mwingine amedondosha kwa kuwa wewe hauna smartphone. Hapa ndo wakati wa kumiliki. Bwana amesema tutamiliki. Haleluya. Unasahau kwamba ni mazingira ya ushawishi. Shetani anataka kushawishi ili uweze kumwacha Mungu. Mtu amedondosha, unamuona amedondosha, okota. Bwana amedondosha kitu chako. Kuna wengine unakuta anapewa kazi kufuatana na mazingira aliyokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaonyesha tu uaminifu. Bwana, umesahau begi lako hapa, ulikuwa unaondoka begi lako hili. Mtu akiangalia kwenye begi kulikuwa kama na milioni 70. Umemkabidhi. Anasema huyu hata nikimweka ofisini huyu hawezi akaniibia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nipe mawasiliano yako. Haraka haraka mawasiliano pale, siku hizo unapigiwa, hey, unafanya kazi gani? Unaweza ukafanya kazi fulani? Ninaweza, njoo sehemu fulani. Unajikuta umepata kazi. Kilichokufanya upate kazi ni yale mazingira ambayo ungekosea tu kidogo ungeenda jehanamu, lakini umeyapatia, Mungu anakupa neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mazingira unayoyapitia, tumia akili, tumia Roho Mtakatifu akuongoze kuweza kuvuka katika hayo mazingira. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukisema kwa akili zangu mimi nitaweza, unajikuta umeanguka. Ndio maana anasema lile nilipendalo silitendi, lile nisilolipenda ndio huwa nafanyaje? Nalitenda. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ambayo inatumika ya mazingira kukushawishi wewe kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo angalia mazingira unayoyapitia, mwite Mungu akusaidie kuyavuka. Usivuke wewe mwenyewe peke yako. Ndio maana katika Zaburi ya 23 anasema gongo lako na fimbo yako vina, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa kuwa Bwana yupo pamoja na mimi. Kwa katika hayo mazingira yote unayopitia, Yesu yuko pamoja na wewe. Usiseme niko peke yangu, usiseme nimeachwa. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Twende tukimbizane haraka haraka. Fungua Zaburi 10 mstari wa kwanza. Zaburi 10 mstari ule wa kwanza.
Zaburi 10 mstari wa kwanza anasema, Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali?
Yes.
Kwani kujificha nyakati za shida?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati unapitia mpaka unaona kama Mungu hayupo. Unaomba unaona kama Mungu hanisikii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana mtunzi wa Zaburi anasema, E Bwana, kwa nini unasimama mbali? Nipo katika kipindi cha shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru mtunzi wa Zaburi bado alirudi kwa Mungu. Anasema kwa ajili gani unasimama wapi? Mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuna wakati unapitia ambao unaona hamna msaada wowote. Ukiomba unaona kama haujibiwi.
Lakini Mungu yuko pamoja na wewe katika hayo mazingira au katika hizo nyakati. Endelea kumwita Bwana. Utaona kama ajibu, lakini Bwana anasema hawai wala achelewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yasikuyumbishe mazingira unayoyapitia, ukaja ukamwacha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Twende haraka haraka tukasome katika Misali. Twende tukafungue Misali 30. Alifika mstari wa 7 mpaka wa 9.
7 mpaka 9. Mambo haya mawili nimekuomba,
Anasema mambo haya mawili nimekuomba,
usininyime matatu,
usininyime matatu kabla sijafa.
uniondolee ubatili na uongo,
Uniondolee ubatili na uongo.
usinipe maskini wala utajiri.
Anasema usinipe utajiri wala umasikini.
Nisile chakula, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu,
Yes. Anasema unilishe chakula ambacho ni kadri yangu.
nisije nikashiba nikakukana,
Nisije nikashiba nikakukana.
nikasema Bwana ni nani? Ni nani?
Bwana ni nani?
Wala nisiwe maskini sana nikaiba,
Anasema wala nisiwe maskini sana nikaiba
na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuomba Mungu kwamba Mungu usinipe utajiri wala usinilishe chakula ambacho kitakuwa ni kizuri sana nikala nikajisahau nikasema Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Nebukadreza amepewa ufalme akaanza kuona kama Mungu hayupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akatengeneza sanamu aliyonyanyua akasema watu waisujudie, lakini Mungu akasema nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu wa miungu. Akamtupa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema akamtupa huko nyakati ngapi? 7. Kwa hiyo akakaa huko akaanza kula majani, anafanyeje? Kwa hiyo toka umande unapoanza mpaka unaisha umande. Baadaye anasema huyu Mungu ni Mungu wa kuogopa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alikuwa anataka amuonyeshe kwamba nikikupa kitu usinisahau, ukasema hakuna Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hapa nanilia mtu wa Misali anasema usije ukanipa utajiri nikafika sehemu nikakukana wewe Mungu, wala usije ukanipa umasikini sana nikawa maskini nikaja nikaanza kuiba vya watu. Kwa mazingira yanakupelekea wewe uweze kumkosea Mungu. Je, unapita katika mazingira yapi? Je, unajikingeje katika hayo mazingira unayopitia? Jina la Bwana libarikiwe sana. Saa hizi imezuka sana biashara ya wanawake kujiuza. Sasa mimi nitafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kujiuliza kwamba nitafanya kazi gani? Je, isingekuwepo biashara ya kujiuza ungefanya kazi gani? Na hapo kabla hujaanza kujiuza ulikuwa unafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu asije akakupa umasikini sana ikafika hatua ukajisahau. Ukasema hata hili nitafanya tu. Shughuli yoyote hapana, tusafirishe madawa ya kulevya, uko tayari kwa sababu ya nini? Ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuambia bwana, we meza haya, ukifika huko tutakupasua. Wapo watu wanafanya shughuli hizo. Kwa sababu gani? Mazingira. Umaskini umetawala mpaka inafika hatua anaamua kufanya kazi ambazo ni haramu. Kwa hiyo angalia mazingira ambayo unapitia, usije ukamwacha Mungu. Usije ukafanya vitu watu wakabaki wanashangaa, hadi huyu hatukutegemea. Kwa sababu gani? Kuna mazingira ambayo unapitia. Katika mazingira yoyote jitahidi kumwita Mungu akuonyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maneno ya Mungu ni taa ya miguu yetu, yanatuongoza. Kwa hiyo unapokuja umetulia, umepata wakati mgumu, kuna mazingira unayoyapitia, nenda chukua Biblia, soma. Mwambie Mungu, ulisema hapa, ulisema hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulisema hautawaacha watoto wako wakiombaomba. Why nifike hatua niombe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Unamuuliza Mungu, umeshika Biblia, umesoma, unaingia katika maombi, unasema wewe umesema hautamwacha mwanao akahangaika. Umesema tukikukimbilia wewe Bwana hatutaaibika kamwe. Wai ifike hatua niaibike? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwita Mungu, Mungu anafanya vitu. Anasema anamtuma hata kunguru, anakuletea vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine kuna watu, kuna familia moja nipende kutoa tu ushuhuda, walikuwa hawana chakula. Baadaye akasema, baba kawaambia, jamani, osheni maotipoti vizuri, kila kitu, tunamwamini Mungu atatupa chakula. Chakula kinatoka wapi? Anasema, nyie wekeni tu hapa. Wakaandaa mezani kama vile kweli maotipoti yameng'aa. Ukiangalia pale yale meupe unajiangalia na wewe unaonekana sura yako pale, lakini ndani hamna kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imefika hatua pale sasa ndio muda wa kula bwana, umefika muda wa kula. Wanasimama pale mezani, wamezunguka meza. Baba akasema subiri niombe. Akaanza kuomba. Ameomba, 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 anasema amen. Anasikia kuna watu wanagonga mlangoni. Jamani, kabla tujaanza kula tukawakaribishe wageni. Wanatoka wanakuta mtu amekuja na gari yake, anasema niliandaa sherehe kwa ajili ya watu waje tule tunywe, hawajaja. Kwa chakula nimeona kitaharibika, nimefunga chakula hiki hapa. Wanaanza kusombelea kwenye gari, wanaingiza ndani. Muda wa kula si umefika jamani? Walimwamini nani? Walimwamini Mungu. Sio story, ni issue ambazo zimetokea. Tuko madhabahuni tunazihubiri issue ambazo zimefanyaje? Zimetokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walimtumaini nani? Mungu. Mungu akatuma mtu huko, akawafunga watu wasiende kwenye sherehe ili watu wapate chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wangeanza kufikiria sasa hapa, tukashike kuku wa fulani pale. Hivi wangepata? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mazingira ulionayo, angalia namna ya kuyasolve. Mwite Mungu akusaidie kuyatatua. Kuna wakati mwingine umeshindwa peke yako, mwite mtu wa pili, mtumishi wa Mungu, ninapitia wakati huu na huu, nimefika kikomo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unafika pale unamshauri, anakushauri, anakushauri, mnaingia kwenye maombi, mnaomba, unakuta vitu vinajibika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wakati mwingine Paulo ni Yohana amefungwa, watu wakaenda kuomba. Sio kwamba Yohana alikuwa hawezi akaomba yeye mwenyewe, lakini kuna watu waliomba kwa ajili ya Yohana, Yohana akaachiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna wakati mwingine unahitaji mtu wa pili. Vita yako imekuwa ngumu, unaopigana nao wamejipanga, kwa hiyo unahitaji msaada wa maombi, mkawa wawili watatu, mkaomba, Mungu akafungua milango. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waswahili wanasema wawili ni wawili tu, hata ufanyaje. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo vivyo hivyo katika kumtumikia Mungu yatupasa tusonge mbele, tusiangalie tunapitia wakati gani. Tunaona Daniel, kuna wakati wamemwambia bwana, tumesitisha, yani hakuna mtu kumwabudu Mungu. Yeye alichokifanya akaenda akafungua tena madirisha, akaanza kupaza sauti, kufanyaje? Ila kwa mtu mwingine kama mimi ninge kwanza niombee chini ya meza wasinisikie. Lakini yeye akaenda akafungua na nini? Na madirisha. Akabadilisha na ratiba, akaanza kuomba zaidi ya mara ya kwanza. Wakamwambia sasa, mchukueni huyu mtupeni katika tundu la simba. Mazingira hayo yote ya kuogopa, akasema wewe Bwana ambaye umenipa ili nikutumikie, nitaendelea kukutumikia, na katika hawa simba nitatoka salama. Sasa angalia cha ajabu, aliyetoa amri naye anaenda huko anakosa usingizi, anaanza kumwambia ee Mungu wa Danieli umuokoe wapi Danieli katika lile tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye alikuwa hamjui Mungu anasema Mungu wa nani? Wa Danieli. Kwa mazingira yasikutoe katika channel ya kimungu. Kuna wakati mwingine wewe Mungu amekupa karama ya kuimba, unaona kwamba ukiimba hapa watu wanakusema vibaya, wanafanyeje, lakini simama. Hayo ni mazingira ya kufanya wewe uzidi kupiga hatua kusonga mbele. Usiseme haya mazingira sasa, mimi kanisa lao nawaachia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma vizuri Biblia inasema kanisa ni moyo wako.
Kwa hiyo unaposema nimewaachia kanisa lenu, manake umeacha na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo angalia maneno ya Mungu yanasemeje ili uweze kutatua changamoto unayopitia. Mimi nimesimama hapa, kuna wengine unakuta huko wanaminyana, naye huyu. Lakini najua nasonga mbele kwa sababu nini? Namtumikia Bwana. Haleluya. Sishawishiki na mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unakuwa unapitia katika huduma, endelea kupambana nayo. Kuna watu wengine wameenda kuhubiri huko nje, ameenda huko anahubiri kichaa, amefika huko anaanza kumpiga ngumi. Ukimwangalia ni kichaa. Sasa kuna mwingine unarudisha. Oh, umezidi, umenipiga, imeniuma. Sasa huyu alikuwa anahubiri habari ya upatanisho. Vipi tena yeye amepigwa, tena yule ni kichaa naye anampiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa angalia mazingira ambayo uko unafanya huduma. Mwambie Mungu, ninaomba unipe namna ya kuieneza hii injili kwa kipawa au kalama uliyoweka ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye Mungu atakuonekania. Niseme tumalizie tu kidogo, nisema dakika 30 na nyinyi hamjanikumbusha. Zimefika na dakika 37. Tuende tumalizie Timotheo. Timotheo wa kwanza. Kwa msomaji. Timotheo wa kwanza 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili.
Timotheo wa kwanza
4 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili.
nitasoma.
Yes.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Yes. Ndio. Yes. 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 Dhamiri wenyewe. Amina. Wanaoandika andika na Mwanzo 25 mstari ule wa 29 mpaka 34. Alafu tena andika na Ayubu 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tuandike tu hizo. Nimesema Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka wa 34 na Ayubu 2 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Niseme na hii Timotheo ili tuweze kumalizia. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo tu naweza nikazungumza kwamba siku za mwisho ndio hizi. Manabii wa uongo tunawaona wanatengeneza mazingira ya watu waamini kwamba wanayemhubiri ni Mungu, lakini si kweli. Ukiona wanasema mimi nilikuwa sitembei, lakini baada ya kula keki ya upako saizi natembea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiangalia wale watu waliomzunguka yule mtu, majirani hawapo kusema je, tuliwahi muona, lakini humu tuna vilema, kuna watu wengine ambao hawajiwezi, hatujawahi kuona kwamba wao wamefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumetengenezewa mazingira ya kuamini. Ndio maana Biblia inasema nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kwamba wataanza kukudanganya usiseme Yesu ni Bwana, Yesu hawezi. Na wenyewe wanasema Yesu anaweza, lakini wanakutengenezea mazingira ya kukudanganya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanakuambia ukitumia maji, ukitumia chumvi, ukitumia sijui nini, mafuta, lakini yote hayo je, Yesu aliyatumia? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuna sehemu wanakutengenezea mazingira ili waweze kukudanganya. Na pia niweze kuzungumza kitu hiki, roho inanisukuma sana nizungumze. Kuna mazingira ambayo adui ameyatengeneza sana, hasa kwa sisi ambao hatujaoa tuwe makini na ambao hawajaolewa, kwamba hakuna mazingira magumu ambayo yanafanya watu saizi wanashindwa kumwabudu Mungu wa kweli kama mazingira ya ndoa.
Ndoa nyingi zinawafanya watu waliokuwa wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli wamepunguza. Kama kulikuwa na mwana maombi, baada ya kuolewa tu mazingira ya ndoa yanaanza kumyumbisha, anaacha huduma ya maombi. Kama kulikuwa na mwimbaji anamwimbia Mungu, anaanza kuambiwa unarudi saa hizi, watoto wamefanyeje? Kwa mazingira ya ndoa yanampelekea anaacha kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mazingira, angalia mazingira ulionayo. Je, unasovu vipi ili uweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli? Naomba tusimame tumwabudu Mungu. Yes. Nimesema hivi, Timotheo tumeisoma, umeisoma mwenyewe Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu tena nimesema Mwanzo 25 mstari ule wa 29 mpaka wa 34. Alafu tena nenda kaangalie Ayubu 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Utaona kwamba ndoa ilivyokuwa inamsumbua Ayubu ili aweze kumwacha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mazingira ya ndani ya ndoa yanakushawishi ili uache au upunguze viwango vya kumtumikia nani? Mungu. Naomba tusimame tumwabudu Mungu, twende tumuombe Mungu, tumalize ibada yetu.